Mathayo 16:18. Niliyasikia kwa mara ya kwanza nikiwa mwaka wa kwanza chuo kikuu, a first year student. Na katika kipindi kile maisha yangu yalikuwa yamegubikwa na vitu vingi sana. I was passing through a lot of things. Kwa napitia kwenye mambo mengi sana. Ngoja niwamegeeni baadhi ya stories ndio mtaelewa. Bwana sio sana. One of the big dilemma ambayo nilikuwa nayo, it was about my family. Ha? Nilikuwa nina mgogoro mkubwa sana kwa habari ya where I came from. And I can tell you, wengi wenu, okay, baadhi yenu mna neema nyingi mbalimbali ambazo hamzijui kwa sababu ya mazingira ambayo tayari mnayo katika familia. But many of us, kwa wengi wetu, we have passed through a lot of challenges tunapokuwa katika familia. Niliwaambia katika ibada ile ya pili, katika familia, in my growing up, kuna sehemu mbili za maisha yetu. The moment before my parents knew Jesus and the moment after my parents knew Jesus. Tuko watoto wanne tumezaliwa. Mimi and my brother tuko ndio wakubwa. My young sister ambaye tunafuatana naye tumepishana miaka 7. And the fourth sister, the fourth son ambaye ni another sister, mimi na yeye tumepishana 14 years. Kwa hiyo in our family the two of us tumeishi maisha tofauti sana with the last two kwa sababu ya hiyo gap. Kwa hiyo so my parents waliokoka kipindi ambacho mimi niko A level. So in my growing up, yani ni mazingira ambayo nilikuwa, yani kulikuwa hakuna tumaini lolote ambalo unaweza ukalitegemea nyumbani. Because my parents, my dad alikuwa amekimbia wito. Kabla alisoma Bible school, baadaye akaingia mitini. He went into the bushes. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni magumu sana. My parents were poor, walikuwa maskini. They were real poor. At one point tulikuwa tunaishi kwenye chumba kimoja cha kupanga. A family of two boys and parent, one room. And that is where tulikokuwa tumelelewa. They moved a little bit, baadaye tukapata nyumba ya kupanga ya 2 bedrooms. But still it was in a horrible situation. There are moments ambapo mnakula ugali jioni as dinner, na mkiamka asubuhi, ule ugali ambao jana usiku ndio ulibaki, unakatwa. My mom used kukata ugali kama slices za mkate. And try to imagine this very cold ugali wa baridi kweli kweli, umekuwa sliced kama mkate, ndio unatengenezwa unaletwa mezani asubuhi, very cold. Baadhi yenu mnakula mikate asubuhi.
You're in a very good environment, you don't really know. A moment sikafika, my dad akawa anakunywa sana pombe. Remember I told you before hajaokoka. He was drinking a lot. He would drink, he would smoke, and sad enough, kuna wakati he would fight everybody at home. So I think the question ambayo ninaileta kwenu in relation to haya maneno ni kwamba unapokuwa kijana, unapokuwa young at your age, yako maswali mengi sana ambayo unakabiliana nayo. Unakabiliana nayo because you know wapi umetoka. Bwana Yesu asifiwe. You know ni wapi umetoka. And here you are, uko katika situation ambayo you have a lot of dreams. Una ndoto nyingi. Kuna mambo mengi ambayo you really want to do, you really want to become in your life. Unataka kufanya, unataka kuwa. Ha? Ukiangalia kule ulikotoka, no hope, hakuna tumaini. Where do you go for help? Ha? Utaenda wapi? Na wakati mwingine unfortunately, yani nyie ndio mna matatizo mengi kweli kweli. Lakini katikati ya hayo matatizo inakuwa kama ninyi ndio you are better off. Kwa sababu ukienda sijui kwa uncle, sijui kwa baba mdogo, sijui kwa nani, they are even worse situation. I'll never forget it, the moments ambazo nilikuwa nakwenda shuleni, primary school, bila kuvaa kiatu. Huh? Real, I go to school without shoes. Bila kuvaa kiatu. Na si mara moja, si mara mbili, yani ajali za kugonga kucha barabarani na kucha zinatoka. Huh? It happened to me not mara moja, not several times. Where do you go? This is a question. Kwa hiyo nilipokuwa mwaka wa kwanza chuo kikuu, niliposikia maneno haya, yali stimulate, yaliibua hisia nyingi mbalimbali, kwa maana ya kujua kwamba ndani ya huyu Yesu wa Biblia liko tumaini. Ndani ya huyu Yesu wa Biblia there could be a future. Hallelujah. Kwa hiyo nilikuwa na crisis ya kwanza hiyo, the crisis of the family. And I can tell you, wengi wetu, I know kuna wachache wetu hapa mna neema, mshukuruni Mungu. Majority of us tunakuja kanisani, tuna smile, tunaenda huko kwenye fellowship, shuleni, chuoni, tunaonekana kama wengine, but I can tell you ndani yetu kuna crisis of the family. No uncle, no baba mdogo, nothing, nowhere to actually go. Hamna mahali ambapo unaweza kwenda. And that is real. Sio mambo ya hadithi. Yaani mpaka umefika stage hii, Ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. I will never forget this story nilipokuwa O level. God sent an angel. Pamoja na matatizo haya yote haya ambayo we were going through katika familia. Tumeenda sekondari, wazazi ndio walikuwa wanajibana kweli kweli. Wametupeleka private school, me and my brother. Tumefika kule shuleni, sisi ndo tukawa vidume. We went kwenye shule hii ambayo wanafunzi ilikuwa boys school. 20% katika ile shule walikuwa na wanafunzi ambao wanasoma, 80% walikuwa hawasomi. Tulikuwa hatusomi. And you can't believe, mimi nasoma form 1, form 2 mpaka niko form 3. My aim ilikuwa ni kupata division 4. Yani that was my target. Kwamba at least nisipate division 0. Kwa hiyo nilipokuwa form 3, Mungu akamtumia academic master, mwalimu wa physics wakati ule. So mwalimu wa hesabu na mwalimu wa physics, they were husband and wife. Nilikuwa napenda hesabu. Kwa hiyo I would just do everything and anything, lakini hesabu A B A B. Masomo mengine yote nilikuwa na fail. Academic master siku moja akaja darasani, akaninyenyua mbele ya darasa, akaniambia, wewe Zabdiel, nimegundua kwamba you are very intelligent, lakini hausomi. Alinisema mbele ya darasa. Kumbuka wakati huo sijaokoka. Akanisema mbele ya darasa for about half an hour hivi. Na mwisho wake akaniambia kwamba I will follow you, takufuatilia. Sehemu yoyote unakwenda, I will be there. Kwa hiyo kuna hofu fulani ikaniingia, ikanifanya nikaanza kusoma. Sababu yani it was kila mahali ilikuwa ni kama vile nikifunga macho namuona yule mwalimu. Kwa hiyo in a span ya mwaka mmoja, nika move kutoka kuwa mwanafunzi ambaye ningeweza kupata 0 ama division 4, nikapata division 2. Ikanipeleka A level, nilipoenda A level nikapata division 1 ya PCB. Try to imagine. Huh? So, what I'm trying to tell you ni kwamba I went through a number of crises. Kulikuwa kuna mambo mengi hayako sawasawa katika maisha yangu. Hallelujah. Crisis nyingine ni hii ambayo niliitaja. Nilikuwa nampenda Mungu tangu nikiwa shule ya msingi. Lakini nilikuwa sioni utendaji wa Mungu katika maisha yangu. Niko darasa la 5, darasa la 6. Ni ngumu kweli. I mean, I wish kungekuwa na recordings za video nijione at that age. Miaka 13, miaka 14. Tunasali kwenye kanisa la Lutheran. At that age, nilikuwa mwanakwaya. Jaribu kuimagine a 13, 14 years boy, sio girl. Wakati mwingine ni rahisi kwa mabinti, but a boy. Kwa hiyo kuna hali fulani kwamba I was really loyal, nilikuwa niko humble, nilikuwa niko honest, lakini nilikuwa sina nguvu za Mungu. Nilikuwa sina ujuzi na experience yoyote na Mungu.
Na chukua hizo dunia tatu tofauti tofauti hizo. Ha? Kwenye crisis, kwenye familia, not being so serious with masomo. Ha? Unampenda Mungu lakini huoni nguvu zake. Ndio siku moja nikiwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuoni, I met with this young lady, the preacher of the day, alikuwa ni binti. Akasimama na kuyasoma maneno haya. Yesu anamwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Hili neno liliibua hamasa kubwa sana katikati ya maisha yangu. Nikamwamini Bwana Yesu akaniokoa, lakini nikawa ninaamini kwamba there is something more, there is something better in this Jesus of the Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swali langu kubwa sana kama kijana ilikuwa ni this question kwamba utatoboa namna gani? What is gonna be your future? It's surprising to me kwanza, at that age, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, I was so occupied with my future. Nilikuwa nafikiria sana kwa habari ya where and how my life will actually be. Maisha yangu yatakuwaje baadaye. Sasa nasema ninashangaa kwa sababu ni rahisi sana kwa vijana wengi, ha? Tukawa tuna motions na movements nyingi mbalimbali, lakini hatujiulizi maswali magumu, ha? Kwamba what are my dreams, ndoto zangu ni nini, na namna gani I will move from point A to point B. Namna gani nitatoka kwenda point A kwenda kuja point B? Nani atakaye nisaidia? Nani atakaye niwezesha? Nini kitakachonisaidia njiani? Sasa baadhi yenu nyie mnaweza kuwa mna big uncles, mna big aunties. You got people ambao wanaweza wakakusaidia. I can tell you, mko wachache kama huko mtu wa namna hiyo. Mko wachache, wengi wetu hatuna msaada mwingine. Kwa hiyo nikajifunza kwa dhati kwamba imani king'ang'anizi, mwambie jirani yako, imani king'ang'anizi ndio pekee itaweza kutuvusha. Imani king'ang'anizi. Hii habari ya kwamba tunakuja kwa Yesu mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Ha? We cannot play with our lives. Hatuwezi kucheza na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you have a dream for your life? Kwa sababu mpaka uwe na ndoto kubwa. And simply, ndoto kwangu mimi really ni, are you sick and tired of that background ambayo imekuwa ni mgogoro mkubwa? Ha? You have seen, umeona namna gani ambavyo your parents wame struggle, your uncles wame struggle. And we know it is because they didn't have this Jesus. Nadhani ningekuwa na maswali magumu sana kama ningekuwa ni a young man ambaye nimegrow mahali ambapo wazazi wanamwamini Yesu, wazazi wanampenda Yesu, alafu bado Maisha yanakuwa na matatizo. Ningekuwa na maswali magumu sana ambayo only by the grace of God ningeweza kupata majibu, kwa sababu Biblia inatuonyesha kwamba tunapomwamini Yesu, things must change. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mambo yabadilike. Lazima mambo yabadilike kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. The grace is open. Kuna mlango mkubwa sana wa neema. Uko mlango mkubwa sana wa neema ya Mungu. Imani king'ang'anizi. Kwa miaka 5 mfululizo nilipokuwa naendelea kusoma pale Sokoine, niliendelea na imani king'ang'anizi. Bwana Yesu asifiwe sana. By that namaanisha tu kwamba I was super serious with this Jesus. Unapokuwa kijana, moja ya neema kubwa sana ambayo unayo ni the power of determination. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya kuazimia. Kama hujui hiyo, nenda kamuulize Samsoni wa Biblia. Aliazimia, he was so determined kwa habari ya kumpata Delila, pamoja na maswali yote ambayo wazazi walikuwa wanamwambia, precautions zote ambazo walikuwa wanampa. The guy was so determined. Kwa hiyo kama vijana tuna nguvu kubwa sana ya determination, kuazimia. And I wanna guarantee you, nataka nikuhakikishie kwamba kama utaazimia leo kwamba ndani ya huyu Yesu nitatoboa, lazima utatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utatoboa, kwa sababu neno la Mungu liko dhahiri. Victory is guaranteed. Ushindi wetu tayari uko pamoja na sisi. Haya maneno haya, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala virago na malango ya kuzimu haitalishinda. Unaazimia kama kijana kwamba I'm made to prosper, I'm made to be victorious, I'm made to be successful by Jesus. Yesu Kristo ameniokoa ili niwe na ushindi, ili niwe na mafanikio, ili niwe na upenyo katika maeneo yote ya maisha yangu. Sasa wengi mnajua ile misemo inasema kwamba ng'ombe wa maskini hazai na akizaa ndama anakufa. Double tragedy. I went through that motion. Nimeenda chuo kikuu, sikuwa na proper guidance, kupata mtu wa kunishauri. Kwa hiyo maliza A level, nikasema kwamba nataka niwe daktari wa mifugo. Simply because Katika neighborhood ambayo baadaye wazazi walikuja kujenga na tukaishi pale sasa kidogo tu kabla ya kwenda shule. Kuna baba mmoja ambaye alikuwa ni daktari wa mifugo. And that was kind of the only profession I knew, na mtu ambaye nikasema kwamba okay, if I can be a vet doctor, I'll be like that man. No advice. Nikaenda chuo miaka 5, very hard years. Kwa hiyo baada ya miaka 5, a big door was shut before me, kwa sababu there is nowhere I could go. Ha? Hakuna mahali ambapo ningeweza kwenda na kupata kazi. After all the struggles, kusoma miaka 5, nowhere. Kwa hiyo ni ile umegraduate, ha? Una mandoto yako mengi mazuri mazuri, and here comes the blow of your life, no job. Hakuna mahali popote ambapo wanaajiri daktari wa mifugo. And this is where nikasema kwamba ashukuriwe Mungu huyu ambaye alimuinua huyu binti nilipokuwa mwaka wa kwanza, akasimama na kunihubiria maneno haya kwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. If any, kama kuna jambo lolote, I really thank God for the experience ambayo nilikuwa nayo nilipokuwa chuo kikuu. Lakini ninaamini kabisa kwamba huyo Mungu aliyeniokoa nilipokuwa mwaka wa kwanza na akapandikiza hii imani king'ang'anizi ndani yangu, it became the salvation, ikawa ni wokovu sio tu wa roho yangu, lakini ni wokovu wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. And I can tell you, naweza kukuhakikishia, over the years tumeendelea kuishi maisha ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani katika neno la Mungu. Imani kwa habari ya kwamba huyu Yesu twaweza kumgusa, huyu Yesu twaweza kumwona, huyu Yesu twaweza kukabiliana naye, anaweza kukabiliana na changamoto ya aina yeyote ile ambayo inatokea katika maisha yetu. You have come to Jesus. Umekuja kwa Yesu. Na Yesu uliye naye ni Yesu mwenye uweza, ni Yesu mwenye mamlaka, ni Yesu mwenye nguvu, ni Yesu mwenye uzima wote. Haijalishi una ndoto kiasi gani katika maisha yako.
As a young person, kama kijana, mifumo na taratibu za hii
dunia zinaweza but ashukuriwe Mungu wa mbinguni, huyu ambaye umemkimbilia katika umri ulio nao, huyu ambaye umemchagua katika maisha yako, anaweza kufanya, ana uwezo wa kufanya. Hakuna jambo lolote linalomshinda huyu Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. So the trick hapa ni nini? Surrender your life to Jesus. Mkabidhi Yesu Kristo maisha yako, kwa sababu Yesu ana agenda ya kutukarabati, ana agenda ya kutujenga, ana agenda ya kutuimarisha, ana agenda ya kutuinua, ana agenda ya kubadilisha mustakabali wa maisha ya kila ambaye anamwamini yeye. Haleluya. Lazima tuzione nguvu za Mungu na utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Let me repeat that again. Lazima tuzione nguvu za Mungu na utendaji wa Mungu unaobadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. I was a boy ambaye nilienda shule bila kuvaa viatu. Hello. Many of you mlipoenda shuleni mlikuwa mnavaa viatu. Kwa hiyo leo hii hapa nikisimama with my son and my daughter kwamba huyu anaaga anaenda Canada, huyu anaaga anaenda Marekani. Essentially, I'm not so much interested to look to where they are going. Niko so much interested kujua ni wapi ambapo huyu Bwana Yesu ameniinua na kunibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huh? Because to me, where they go, it doesn't really matter. What matters to me ni wapi ambako huyu Yesu wa Kalvari, huyu Yesu of your senior pastor, Mchungaji Cheyo anayemhubiri hapa kila Jumapili, ni wapi amenitoa na ni wapi ameniketisha right now, right here. Bwana Yesu asifiwe sana. There are so many things ambavyo ninafanya katika maisha. Okay, there are some things I do. Mara nyingi sema vitu vingi waga najirekebisha. But kila mara nina penda kuwaambia watu kwamba I'm not so much interested with what I'm doing. Yaani vitu ninavyofanya wala havinisumbui sana. Kuna kitu kimoja ambacho kinanisumbua. Na daima kitu hicho ni kwa namna gani naweza kuiona nguvu ya Mungu inayobadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. The power that changes. Na kama kupitia maisha yangu naweza nikawahakikishia watu kwamba it was not the degree I got from college. Ni vizuri ukipata shahada kutoka chuo, it can help you. But for some of us, ni hii imani king'ang'anizi. Tulikutana na huyu Bwana Yesu tulipokuwa tungali watoto wadogo, tulipokuwa tungali vijana wadogo, tukamwamini Yesu ambaye ni mjenzi wa kanisa. Anaweza kutubadilisha, anaweza kufanya mambo makubwa katika maisha yetu siku zote. To me, that is what matters. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kinachobariki katika maisha yetu kama namna ambavyo as a young man, as a young woman, utakutana na nguvu za Mungu.
Zikakuinua pale uliko, na maisha yako yakaanza kuwa ushuhuda. Maisha yako yakaanza kuwa ushuhuda. Watu wakawa wanasema kwa hakika this young man, this young lady anaye Yesu Kristo katika maisha yake. Huku mjini kuna usanii mwingi sana. Kuna usanii mwingi sana. Or rather, kuna maneno mengi sana ya vijiweni ambayo hayana kichwa wala miguu. I want to experience God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa namna ya utashi ambao Mungu anao ndani yako, kwa namna ya vitu mbalimbali ambavyo Mungu anakuita for you to do. I told you this story. Nipo kwa mwaka wa tatu na nilikuwa niko very hot for Jesus. Nipo mwaka wa tatu, mwaka wa nne, I started this crisis kwamba should I go out of this country, niondoke. Nikaanza kutafuta passport, nikaanza kufanya vitu mbalimbali. Lakini baadaye kama Daudi alipokuwa anajaribisha yale mavazi ya Sauli yale, nikajua kabisa kwamba no, this is not meant for me. Imani king'ang'anizi. Nika end up ku give up. Na one of the biggest question ambayo siku zote watoto walikuwa wananiuliza na wanashangaa ni pale ambapo nilikuwa nawaambia kwamba I had the opportunity to go and live out of this country, lakini nikaacha. Hello, tuko pamoja? Naongea kwa habari ya mambo ya imani. Mwaka jana nilikuwa na visa kwenda Marekani and I went to US mwaka mmoja. And to be honest, I feel so good to be here. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu vile ambavyo Mungu anahusika na maisha yetu. Okay, baadhi yenu unaweza kuwa umeitwa kwenda huko Marekani, kwenda Canada, kwenda Ulaya. That's up to you and your God. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haimaanishi sisi tunaobaki mahali hapa, kwamba we cannot do or be what we want to be or do. Bwana Yesu asifiwe sana. And I can guarantee you, whether utaenda Marekani, utaenda Uingereza, it doesn't matter where you go, always Yesu huyu ambaye tunamhubiri habari zake ndio huyo huyo ambaye anahubiriwa kule Marekani, ndio huyo huyo ambaye anahubiriwa kule Canada. Ha? Malango ya kuzimu, Mungu anaweza kutubadilisha. Mungu anaweza kutuinua. Hello. Gosh, hata sijaanza mahubiri yangu. I must finish this story. How does Jesus build his church? Yesu Kristo analijengaje kanisa? Oh, fungua na mimi Zaburi ya kwanza. Yesu analijengaje kanisa? Kuna series kwenye mahubiri ibada ya pili. Nenda kasome mambo ambayo nimeongea pale juu ya Yesu anavyolijenga kanisa. Katika hii Zaburi ya kwanza, one of my favorite tangu nilipokuwa kijana. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
There is a relationship, kuna uhusiano kati ya Zaburi ya kwanza na Mathayo 16:18. Yesu alisema malango ya kuzimu hayataliweza kanisa ambalo analijenga. Katika Zaburi ya kwanza inasema na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is about the principle of success in God. Namna gani tunafanikiwa ndani ya Mungu, namna gani tunakuwa washindi ndani ya Mungu, namna gani tunachomoza ndani ya Mungu, kwa sababu tuko ndani ya huyu Yesu Kristo. Na kadiri ambavyo tunamwachilia, tunamwacha Yesu ayaongoze maisha yetu, atembee pamoja na sisi, success is guaranteed. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaweza kufanya kitu chochote unachotaka kufanya, utaweza kwenda mahali popote, as long as your success is in the Lord. Na kila alitendalo linafanikiwa. Whatsoever you do. Uchumi wa dunia unaweza ukayumba, hali za hewa zinaweza zikabadilika. Biblia ina guarantee chochote kile utakachokifanya, your success is guaranteed. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila tutakachokifanya. So Yesu analijengaje kanisa lake? Yako mambo matatu ambayo katika hii Zaburi ambayo I pray to God, kila kijana ambaye anasikiliza, allow Jesus, mruhusu Yesu Kristo akufinyange, aingilie maisha yetu. Tutayaona mambo makubwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Jesus transforms our mind. Yesu anabadilisha fahamu zetu. Moja ya mapambano makubwa ambayo katika hii dunia is the battle of your mind. Ni vita kwa habari ya ufahamu. Biblia inasema kwamba mtu ambaye kila anachokifanya kinafanikiwa ni mtu ambaye in the law of the Lord he meditate. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sheria ya Bwana ndiyo anayotafakari. One of the functions of the mind, of the brain, ni kwa habari ya kutafakari. Kwa hiyo kuna msuguano mkubwa sana Kwa habari ya wewe kufikia destiny yako, kwa habari ya wewe kufikia ushindi na kuishi maisha ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako, kulingana na battles mbalimbali ambazo zinaendelea katika fahamu zetu. Mara nyingi sana bila sisi wenyewe kujua, unakuta kwamba wewe mwenyewe unajiwekea vikwazo kiufahamu, in your mind. Umeshajiwekea limit, umeshajitoa katika vitu vingi, yani your mind imekushawishi kwamba you can't do this, you can't go there. Kwa sababu shetani ame attack our mind, ameshambulia fahamu zetu. Kwa hiyo ufahamu wetu unakuwa uko katika level ya chini. Na jambo kubwa la kwanza ambalo Mungu analifanya ni kwamba he must transform our mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima nia zetu, fahamu wetu wa ndani unolewe na kupigwa msasa, upigwe brush, upigwe yale maji ya pressure, vumbi lote liondoke, uchafu wote uondoke. Allow Jesus to reign and dominate in our mind. Bwana Yesu asifiwe sana. The battle of mind. Sijui wangapi mmesoma chemistry huko shuleni au biolojia. Okay, leo hii wote mtakuwa wana sayansi hapa ndani. Haya maji tunayokunywa ni mchanganyiko wa vitu viwili. Hello? Maji ambayo unakunywa kuna mchanganyiko wa vitu viwili ambavyo ndio vinatengeneza maji. Moja ni oxygen, nyingine ni nini? Hydrogen. Vile vitu viwili vinapochanganyikana kwa uwiano unaohitajika, hydrogen zinatakiwa ziwe ngapi? Mbili, na oxygen moja. Ndio unapata kitu kinachoitwa maji, H2O. Sasa ufahamu wetu ndiyo kiungo cha ufahamu wa mwanadamu, ambapo Mungu anategemea kwamba tutachanganya neno moja la Mungu na neno lingine la Mungu kwa uwiano ambao ni sahihi, na baadaye tutaona matokeo ya kile kitu ambacho tunatakiwa kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Our mind into this processing machine. Mungu ametupa uwezo mkubwa sana kupitia fahamu zetu, lakini tukiruhusu our minds zikiwa corrupted, mind zetu zikiharibiwa, Yesu maneno ya Mungu anasema kwamba kila tunalolitenda halitafanikiwa kwa sababu the meditations of our mind, mambo ambayo tunayatafakari, mambo ambayo tunayapa nafasi katika fahamu zetu, yanakuwa sio mambo yanayotuinua, yanakuwa sio mambo yanayotujenga, yanakuwa sio mambo ambayo yanaachilia nguvu ya Mungu ifanye kazi katika maisha yetu.
Kwa hiyo hiyo processor inakuwa imeharibiwa. Hiyo ni lugha ya kompyuta. I can tell you, as long as we have garbages in our mind, okay, by that I mean vitu ambavyo havifai, watu wataweka mikono katika maisha yako. We will pray over and over and over and over, na hakuna mabadiliko tutakayo yaona. Kwa hiyo siku zote adui anafanya mkakati wa kucorrupt your mind. Kama kuna kitu ambacho kama vijana lazima tukitunze kwa gharama zote, We have to protect our mind. Feed your mind with the right word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya Bwana tunaitafakari, we meditate. May the meditations of our mind and our hearts be acceptable before you. Miujiza mingi tunaifungulia milango ama tunaifungia milango kulingana na ni nini ambacho your mind inakiprocess. Hello, tuko pamoja. So as a young man, pata neema kubwa sana katika prime time ya maisha yangu as a young man, we would study the word of God. Yani hii brain, hii processor ilikuwa ni a factory ya kuchambua, kujadili, kusoma maneno ya Mungu. Tunayachakata maneno ya Mungu. And I can tell you, wakati mwingine utaweza ukaona kwamba ni random process, yani utakuwa ni kama vile hakuna kitu kinachofanyika. Lakini the more you feed your mind with the right stuff, ndivyo ambavyo fahamu zetu zinabadilika, lakini ndivyo ambavyo fahamu zetu zinakuwa ni ili chujio la kuchuja, kujua vitu gani ambavyo I retain na vitu gani ambavyo I don't retain. Kuna mtu mmoja aliongea, sikumbuki nilisoma wapi, lakini akasema kwamba faith is the absence of doubt. Imani ni kutokuwa na mashaka. Kwa hiyo wengi wetu mara nyingi ni kwamba hatuna imani, sio kwa sababu hatuna imani, tunakuwa hatuna imani kwa sababu tumejaa mashaka. I hope you understand that. Huh? Faith is the absence of doubt. Kwa hiyo tukitaka tuone imani inafanya kazi, inabidi tuondoe mashaka. The more you are clean of doubt, the more faith will work inside your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Na doubt zinakaa wapi? In our mind. Kwa sababu faith is in our heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inatoka moyoni, mashaka yanatoka kwenye ufahamu. Kwa hiyo tunaweza tukawa mara nyingi tunakosa mambo mengi ya Mungu, tunakosa Kuexperience nguvu za Mungu. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu tumeendelea kushikilia vitu, tumeendelea kuachilia mambo mbalimbali na kuyaacha yakae katika ufahamu wetu, katika mind zetu. Tumpe Yesu nafasi ya kutawala our minds. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu analijenga kanisa. Nimeongea juu ya power of the mind. Yesu analijenga kanisa, power of information. Ni vitu ambavyo vinakaribia kufanana but they're very different. Hello? Power of information. Hapa anasema sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza. The law, sheria ya Bwana, the word of God, neno la Mungu ndilo linalompendeza. Sasa information technology, information generation sasa hivi tunaishi, kuna taarifa nyingi sana ambazo tunaziachilia. Nyingine tunazifuata sisi wenyewe, nyingine tunaziachilia zinakuja. And I can guarantee each one of us, kama kuna eneo ambalo tunahitaji kuwa super, super serious is about what information do you allow to come near you. Kwa sababu information zingine zitakujenga, information zingine zita create all kinds of fear, doubts, na hakuna kitu chochote ambacho tutaweza kukifanya. Hello? Vijana wengi kwa mfano wanauliza kwamba is it okay for a Christian kusikiliza secular music? Oh pastor, is it okay kwenda movie theater na kuangalia? Show me in the Bible. How many of you this week you watched the movie? Don't be super spiritual. Wiki hii mimi niliangalia movie moja. And I really encourage you, go and watch that. Kama una Netflix ipo, The Gifted Hands. Iko kwenye Netflix. One of the best movies. Kwa sababu ile movie iko based on a real story ya Ben Carson, a black American ambaye alilelewa na a single mother na baadaye akaweza kufanya a lot of wonders in his generation, including last time alikuwa ni mmoja wa mawaziri katika serikali ya Marekani, katika serikali iliyopita. So there are so many things in there. And one section I liked about your movie, this mother, mama yake Ben Carson alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kufanya kazi majumbani kwa watu. She was poor, maskini, anaenda kufanya kazi kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo moja ya nyumba ambayo alikuwa anaenda kufanya usafi ilikuwa ni nyumba ya a professor. Professor ambaye ni a white man. Na huyu mama alipoingia kwenye nyumba ya yule professor, akaingia kwenye hichi chumba kimejaa vitabu. Some of you know Bethel Leadership Summit. Akaingia kwenye chumba kimejaa vitabu, akashangaa, akamuuliza yule profesa kwamba did you read all these books? Yule profesa akamgeukia akamwambia almost All of them. Yule mama akarudi nyumbani, he had two boys ambao kila mara walikuwa wanakaa tu kuangalia television. Akarudi nyumbani akawaambia, from today hamtaangalia tena television. So akaanza ku encourage wale watoto kwamba you must read books, you must read book, you must get some kind of information ambayo itayabadilisha maisha ya kila mmoja wetu. There is a lot of power kwenye information ambazo tunaziruhusu zilete mabadiliko katika maisha yetu. Our number one source of information ni maneno ya Mungu. Allow the word of God to be your number one source of information. Na ukijaa neno la Mungu, utakaposikiliza hizo secular music pamoja na secular films, utaweza kujudge whether the content you're watching or listening inaelekeana na content ya maneno ya Mungu. Kwa hiyo swali lako la msingi juu ya filamu na music haliko kwenye music na filamu unazozisikiliza, iko kwenye neno la Mungu kwa kiasi gani unalolisoma. Na kusipokuwa na uwiano, wewe unaweza ukaenda kwenye movie, kila kitu tu kina kuentertain. Unaenda kwenye music, every word they say ina kuentertain. Wakati maneno mengine na vitu vingi ambavyo vinatengenezwa huko duniani na watu wasiomjua Mungu, wao wana agenda ya kubadilisha mfumo wa fahamu za wanadamu. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tumelijaa neno la Mungu, tunatumia hiyo kama filter. Nitasoma mambo ya uchumi, nitaelewa kanuni za uchumi, lakini nitaelewa pia Biblia yangu inasema nini kwa habari ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Information is power. Na moja ya maeneo ambayo tunahitaji sana ku invest our life ni kwenye ku make sure kwamba tunakuwa na information ambazo ni sahihi. Tulijue neno la Mungu kwa kila juhudi ambayo tunaweza kufanya. Know a lot of information, kwa sababu katika information mbalimbali ambazo tutazipata ndivyo ambavyo fahamu zetu zitaendelea kufunguka, ndivyo ambavyo tutakuwa na maarifa, ndivyo ambavyo tutaweza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana. Wewe ukitoka kijijini, kama kila kitu unachokijua tu ni kwa habari ya kijiji chenu, na mtu anakuja anakuambia kwamba okay, fulani na fulani wameenda New York. Okay, so you think like New York is like my village. Because the only thing you know ni your village. Kuna nafasi kubwa sana ya information ambayo inaongeza maarifa, information ambayo inatufundisha. Moja ya value kubwa sana kwa mfano ya somo la historia ambalo wengi wetu hatulipendi. Yani the only way you can shape your future is by knowing your history. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui historia za familia zetu, hatujui historia za koo tulikotoka, hatujui historia za miji ambayo tunaishi, hatujui historia ya nchi yetu, haujui historia ya kanisa lako, haujui historia ya mchungaji wako. Where are you going? There's no way you can think about the future if you don't know your history.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu analijenga kanisa. Jambo la tatu na nitamalizia. Is the power of association. So nimezungumza the power of mind, the power of information, na jambo la tatu ni the power of association. Kama tunataka kutoboza, Biblia inasema kwamba kila tunalolifanya litafanikiwa. Kuna associations ambazo we must disconnect kama tunataka kumove kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa kwanza unaongea juu ya vipengele vitatu. Unaongea kwa habari ya kutembea, kusimama na kuketi. 3 steps. Kutembea, kusimama na kuketi. As we journey, kadiri ambavyo tunaendelea na pilikapilika za maisha, pilikapilika za masomo, pilikapilika za huduma, always we must be very mindful ya nani tunatembea nao, nani tunasimama nao, nani tunaketi nao. Bwana Yesu asifiwe sana. There are those friends ambao you spend a lot of time and they are not adding any value to your life. And wewe unaendelea kucheka tu na kusmile. Sitasahau nilipokuwa chuo kikuu, I met some of these friends ambao na wenyewe walikuwa wanampenda Mungu. I had a group of friends, tulikuwa turidhiki na mambo ambayo yani we were not enough. Tutaenda kwenye maombi ya asubuhi saa 12 asubuhi kabla ya kwenda madarasani. Baadaye kulikuwa kuna maombi jioni. And yet I'll take these few friends. Saa 6 usiku tunaamshana. Tunaenda kuomba uwanjani. Bwana Yesu asifiwe sana. We go and pray. Jumapili tunaachana. Yeye anaenda huko kwenye huduma, mimi naenda huko kwenye huduma. Tunakuja kukutana jioni. And I can tell you, by the way, this brother alienda kuishi Marekani. He is doing amazing things in America. Bwana Yesu asifiwe sana. And I believe I'm doing amazing things in Dar es Salaam. The power of association. Kama kuna eneo ambalo we must surrender to Jesus na kumruhusu yeye atusaidie, ni contacts na access mbalimbali ambazo tunafanya na watu wengi mbalimbali, because some people can literally bring you down. Sasa utaomba, utaomba, utakemea, but some of this ni watu ambao they just don't need to be there. Kwa hiyo mwombe Mungu akusaidie uwe na contact na watu ambao ni sahihi, ambao they will take you to your destiny. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, Wakristo hatujaitwa kuji-exclude, kujitenga. Tutaishi, tutachangamana na watu wote. Lakini swali hapa ni kwamba who are your top 3 close friends ambao you access your life, ambao unawapa nafasi katika maisha yako? I can tell you, huh? Yaani kama una best best friend ambaye ni mpagani, huh? Na yeye ndio ambaye mna share Everything about your life, I can tell you, you are heading in the wrong direction. Utalisoma neno la Mungu, utakuwa na upako juu yako, but there's no way. Hakuna namna ambavyo that relationship will mature into what the word of God is calling you to become. Bwana Yesu asifiwe sana. The power of association. Sasa hatujaitwa kujitenga. We relate to people, na watu wengine relationship zinaishia tu hapo hapo. Tutasalimiana, we will do some superficial stuff za kawaida because you're people. Lakini nope, there is a line. And I can guarantee you, kuna vijana wengi sana wameishia kwenye hizi crisis. Unafika mahali unataka kuoa ama kuolewa, and guess what? The people ambao all the times wamekuwa ndio mabesti wako, ni watu ambao hawajaokoka. And wadada wote waliookoka hawaonekani, vijana wote waliookoka hawapo in your cycle. Unaanza sasa kudebate, kwani nikiolewa na huyu ambaye hajaokoka, is this a problem? Yani una justify your own demise, una justify mambo ambayo yanakuwa ni matatizo ambayo tayari tulianza kuya build up. Yesu Kristo analijenga kanisa kwa kutuconnect na watu sahihi kwa wakati sahihi, watu ambao wanayajenga maisha yetu, watu ambao wanayainua maisha yetu, na mahusiano yale ambayo si sahihi. Yesu Kristo anatupa nguvu na uweza wa kuwa wise, wa kuona, kutambua, kupambanua, na baadaye tunaelekea kule ambako we have been called to go.